Namba huwa haziongopi. Nimekuja na watu 60. Matarajio ni kwamba tutapata uwekezaji mkubwa sana kutoka kwa watu hawa 60 ambao wamebobea katika maeneo mbalimbali, lakini kwa awamu hii ni watu ambao wamebobea katika miundombinu. Ninapozungumzia miundombinu ni miundombinu yoyote unayoifahamu kuanzia barabara, bandari, viwanja vya ndege, madaraja makubwa, yote miundombinu ya afya, miundombinu ya maji. Kwa hivi tutarajie kupata uwekezaji mkubwa kwenye maeneo hayo, kwa sababu hili ni kundi la wawekezaji ambao wamebobea sana katika maeneo hayo na pia wana mitaji mikubwa ya kuweza kuwekeza nje ya Japan. Siku ya leo hapa ni mwendelezo, tumekuja eneo hili la Kongani Industrial Park hapa Bagamoyo, ambao Kamal Group wamesema kwamba wanawakaribisha wawekezaji wa Japani kuja kuwekeza, kuja kuweka viwanda hapa vya kuzalisha, kuja kuweka uwekezaji mkubwa katika eneo hili ambalo liko hapa mahususi kwa Japani. Uwekezaji huu tunaotarajia ni ule wa ubia, wanaungana na Watanzania. Ndio maana Watanzania wengi walikuwepo kwenye mkutano pale juzi kutoka kwenye sekta hizo mbalimbali, kwenye makampuni yao wanaweza kaingia katika ubia, lakini pia wana uwezo wa kutekeleza miradi hii wenyewe kwa kutumia hela yao na utaalamu wao. Takwimu za mwaka jana kwenye eneo hilo la kuvutia uwekezaji wa moja kwa moja kutoka Japani ni tunazungumzia dola milioni 11.2 zimeingia, na tunazungumzia makampuni 51 ya Japani ambayo tayari yako hapa na yanawekeza. Kwa hiyo hiyo ndio sura iliyopo kwa sasa hivi, na tunatarajia baada ya watu hawa 60 kuwa wamekuja na kuona fursa hizi, watakuja watafanya maamuzi kuja kuwekeza zaidi. Sisi hapa nyumbani fursa iko sana kwenye kilimo. Kwa hiyo naamini Wajapani wamekuja, wamejionea, ni fursa ya kuichangamkia, wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
Ni moja ya jambo ambalo ni la kimapinduzi limefanywa na Mheshimiwa Rais siku ya jana, ni uzinduzi wa kamati ya kitaifa ya kufanya mapitio ya maboresho ya mifumo ya kodi. Sisi kama kituo cha uwekezaji kwa takriban mwaka na nusu sasa tumekuwa tukitazama maeneo ambayo yamekuwa ni changamoto kwa wawekezaji Watanzania, wafanyabiashara wamekuwa wakiyapigia kelele, lakini pia wawekezaji kutoka nje, na eneo la kodi lilikuwa linajitokeza mara kwa mara, na tunashukuru lilipojitokeza kwenye Baraza la Taifa la Biashara mwezi wa 7 mwaka huu, Mheshimiwa Rais alilitolea maamuzi na kuunda timu ambayo inaenda kupitia upya mapitio na maboresho ya kodi ambayo ameizindua jana. Kwa tunaamini kabisa timu hii itakapomaliza kazi yake na kupeleka mawazo yake na ushauri kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni rais msikivu, ni rais anayependa Watanzania wawekeze, ni rais anayependa Watanzania wafanye biashara na kupata riziki, na ni rais anayeamini kwamba uwekezaji ni nyenzo mojawapo ya kuwasaidia Watanzania kutoka kwenye umaskini. Maboresho haya yatakapokamilika, hakuna nchi ya Afrika itakayokuwa bora kuwekeza zaidi ya Tanzania, kwa sababu maeneo mengine yote tumeshayafanyia kazi kwa vizuri. Tumeboresha mazingira ya sheria, tumeweka sheria za majadiliano kati ya serikali na sekta binafsi, uhuru wa mahakama, uwezo wa wafanyabiashara kufanya biashara kwa uhuru pale watakapotofautiana kuweza kushtakiana na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kama kituo cha uwekezaji tumeboresha sana utendaji kazi wetu, kuharakisha upatikanaji wa vibali, kuwahudumia wawekezaji wanapokuja na kufanya biashara zao. Kwa eneo pekee ambalo lilikuwa limebaki kulisuka vizuri ni hili, na tutakapomaliza hapo tunakuwa ni nchi nadhifu ambayo hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza akasema kuna nchi nyingine ya Afrika bora kwenda kuwekeza zaidi ya Tanzania. Kwa hili tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake, kwa nguvu kubwa ambayo ameelekeza hapo, na sisi kama kituo cha uwekezaji tuwahakikishie wawekezaji wote wa ndani kwamba watafanya kazi kwa uhuru, watafanya biashara zao kwa uhuru. Wawekezaji wote wa nje wanakaribishwa, na wale wanaofanya ubia ambao sisi tunaowapenda zaidi, wageni wanaoshirikiana na Watanzania, tutaendelea kuwasaidia kuhakikisha kwamba ukuaji wa uwekezaji unakuwa. Uwekezaji ukikua, zinakuja ajira, serikali inapata kodi, tunapata fedha za kigeni, tunapata teknolojia mpya na za kisasa kwenye nchi, na ndipo uchumi wetu unapokuwa. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana sana, na Tanzania ya kesho tunaiona ikiwa njema na nzuri zaidi kuliko ambayo tunayo leo. Sekta nyinginezo ni sekta ambazo tunaendelea kuzivutia sana kwa uwekezaji, na Tanzania imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye sekta hizo. Sekta ya kwanza kutokana na takwimu za TIC inayoongozwa kwa ukuaji ni sekta ya viwanda.
Tumekuwa na viwanda vingi sana katika miaka mitatu na zaidi ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Kati ya mwezi wa kwanza na mwezi wa tatu mwaka huu, Kituo cha Uwekezaji kilisajili miradi 109 ya viwanda peke yake. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu kuna siku 90. Viwanda 109, maana yake tulikuwa na wastani wa kiwanda kimoja kila siku kwa miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka. Kwa hiyo ni sekta inayokuwa sana. Sekta ya pili ni sekta ya ujenzi. Na hii ni majengo ya makazi pamoja na majengo ya kibiashara. Sekta ya tatu ni sekta ya uchukuzi, magari, malori, lakini pia sekta ya uhifadhi, warehousing, kwa ajili ya bidhaa za kilimo pamoja na bidhaa za viwandani. Sekta ya nne ni sekta ya utalii na sekta ya tano ni sekta ya kilimo. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba pamoja na sekta hii ya ujenzi, pamoja na viwanda vinavyo bidhaa za ujenzi zinavyozidi kukua, na sekta nyinginezo na zenyewe zitaendelea kukua. Kwa hiyo ukuaji wa uchumi wa Tanzania ni ukuaji mzuri na ni ukuaji unaoenda kwa kasi, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunaamini utazidi kukua vizuri zaidi, kwa sababu mambo ya msingi ikiwemo sasa haya maboresho ya mazingira ya uwekezaji na sasa maboresho ya kodi yanafanya mazingira yetu yawe rahisi sana. Kwa hiyo Mtanzania yeyote anayetaka kuanzisha uwekezaji, anataka kuanzisha biashara, hana sababu ya kutofanya hivyo. Mazingira chini ya serikali ya awamu ya sita ni mazuri, kazi kwake tu kuanza kupata faida na kukuza kipato cha kwake na cha nchi kwa ujumla. Moja ya jambo ambalo serikali ya awamu ya sita imeliweka kama nyenzo ya kuvutia uwekezaji ni sheria ya EPZ pamoja na sheria ya uwekezaji mwaka 2022 ambayo inatoa vivutio vya kikodi. Vivutio ni nafuu ambazo serikali inazitoa ili Mtanzania anayetaka kuanzisha biashara yake aweze kuanza kwa unafuu zaidi. Kwa Mtanzania leo anayetaka kuanza biashara ya uchukuzi kwa mfano, akanunua lori, kichwa cha lori, serikali imempunguzia ushuru kwa asilimia 75. Leo ukitaka kununua mitambo ya kuweka kiwanda kama hii ambayo tunaiona hapa sasa hivi, serikali imekuondolea ushuru kwa asilimia 100. Lakini pia ukiamua kuweka kiwanda ambacho zaidi ya asilimia 80 ya bidhaa zako unaziuza nje ya nchi ni kwa ajili ya kuexport, serikali na kuondolea corporate tax kwa miaka 10, kwamba unaweza ukafanya biashara bila kulipa kodi ya faida kwa miaka 10, ili utusaidie sasa kuleta pato la kigeni kuuza bidhaa zako nje ya nchi. Kwa hiyo hii ni baadhi ya vivutio ambavyo vimewekwa, lakini viko vingi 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 sana ambavyo viko kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania kuanza uwekezaji wake, na hakuna sababu kwa nini Mtanzania asianze uwekezaji wake chini ya serikali ya awamu ya sita. Ni mazingira rafiki, mazingira rahisi, kazi kwake yeye kuanza.
Tanzania is a very promising country, and I came to Tanzania 2 years ago. That since then I witnessed the great stride of progress of Tanzania economy. When I was a child, Japan was not developed country, and the situations of our economy was just like that of Tanzania. And within the 10, 20 years, we could develop our economy very rapidly. And I'm sure that Tanzania is now in the same process. And the Japanese companies have also had many experiences in developing our country itself since 50 years. But at the same time, they have been involved in the economic development in Korea, China, and Southeast Asian countries, and also in India. There are also many investments there in Asian countries. Maybe in the coming decades, the Tanzania is one of the most promising economy in the world. And I hope that Japanese companies will also have the opportunity to come to Tanzania. Maybe it takes a little time, but I'm very optimistic that partnership between Japan and Tanzania could be developed because Japan and Tanzania have had a very good partnership for long years, long decades. We supported Tanzania in economic development by the official development assistance, but maybe the timing is now coming that business to business partnership would be also developed. Thank you very much.